Shilawadu, Shilawadu, baada ya video ya Kwichikwichi inayomuonyesha kijana wa miaka 17 akinoni hino na mdada, lawama zimemshukia ndugu yetu. Zimemshukia kwa nini? Ni kwa sababu ndugu yetu aliwahi kumtambulisha kijana huyo mwenye umri chini ya miaka 17 kama msanii wake. Shilawadu anasema eti huenda kijana huyo anaiga kutoka kwa Shilawadu. Shilawadu, na waona mnakula tu ubuyu.
Hello?
Oyo, mambo vipi?
Hello?
Young Dee, Mr.
Yes, hello?
Bongo Bahati Mbaya,
Oi, Soudy.
mambo vipi?
Soudy Brown.
Baba, mambo vipi?
Safi.
Young Dee bana, mbona lawama bwana zimekushukia baba?
Naam, nakusikia. Nini?
Lawama za Dogo Muu zimekushukia wewe.
Za Dogo Muu? Sasa zimenishikia mimi kivipi ndugu yangu?
Wewe si ulimtambulishaga kwamba kichwa chako nini?
Hamna, yule bana, yule mdogo bana. Yule bana, yule. Mimi sijui hata nimzungumziaje.
Kwa nini?
Bwana mimi siwezi yaani mimi mwenyewe kwa sababu kanishangaza. Mimi mwenyewe bana kanishangaza. Kiukweli sijui yani ni kama swala la Fid Q kwa Ben Pol.
Mambo ya mafuta.
Pale mimi pale sijahusika pale kiukweli. Ile swala mimi kiukweli nimeiona, nimeona.
Lakini ile clip umeiona ya Kwichikwichi?
Mimi sikudhani kama ingefika pale kwa sababu unajua ni umri. Kwa sababu zile ni baadhi ya clips anazomtumiaga. Lakini sikujua kama zingekuwa ni hivyo. Sasa sikujua labda unajua yule ndo anakuwa, kwa hiyo ni vitu vya kawaida kwa umri wake.
Na wewe kama mtu ambaye umemtambulisha kwenye game, wewe ndo maisha yako yale.
Hapana. Yule pale alikuwa anataka tu kunishangaza kwamba amekuwa.
Sasa Shilawadu anasema eti kwamba wewe ndo umemfundisha yale mambo.
Hapana kwa kweli. Mimi yule ni mdogo wangu sana. Mimi nilichokuwa namfundisha mimi ni kufanya mziki mzuri, nimemfundisha tabia nzuri za kupenda mazingira ya kufanya kazi, kumkutanisha na watu kama kina B12, kumpa mashavu kama shavu na vitu kama hivyo. Mara mengine haya mimi sidhani.
Na alipokuwa anakutumia vitu kama hivyo, sasa wewe hukumkanya.
Hapana, mimi kwanza kwangu mimi ilikuwa sio kama hivyo ambavyo mimi kwangu alikuwa ananitumia picha za kawaida. Yaani ni kawaida, sio zile picha nyeusi lakini ilikuonyesha kwamba amekuwa. Kwa hiyo mimi nadhani kitu ambacho kimetokea kama ni kwa bahati mbaya, mumsamehe kwa sababu ya umri wake. Sababu umri unajua ujana ni maji ya moto. Kwa hiyo inawezekana amefanya kitu kwa sababu ya umri. Kwa hiyo mchukulieni kama mtoto tu anapokosea.
Wewe siku hizi hufanyi naye kazi.
Na kwa siku hizi hapana, sababu mimi niko nafanya kazi na watu tofauti kidogo.
Kwa hiyo ukamtema, ndo maana akaishia huko.
Tunawasiliana kawaida tu, lakini kikazi kiboza bado, kwa sababu bado niko na project ambazo naziandaa ambazo nahitaji kupata muda mwingi wa kutosha kuzikamilisha mbili na mtu mwingine. Kwa hiyo sasa hivi anachokifanya labda naye ipo katika muda wa kusubiri mambo yake yakae sawa aanze kufanya kazi. Labda nasubiri tena shabu. Sifahamu.
Mimi nikawaambia watu yule si shemeji yake yule wa zamani.
Labda. Sidhani, mimi simjui, lakini siwezi kufahamu kwa sababu simjui yule mtu. Sifahamu yule ni nani. Labda ningefahamu ningejua.
Amewahi kutoka eti na Tunda.
Hapana, sidhani. Tunda yule ni dogo mara mwisho anavodai yeye ni anaishi pamoja na Tunda. Tunda maana yake yuko anaishi na familia yake, namaanisha yeye ni moja ya familia yao tunaungana nao. Kwa hiyo mimi ninachofahamu ni yuko chini ya usimamizi wa hao kina Tunda labda na watu wengine, lakini mimi hayuko chini yangu sasa hivi kwa kipindi hiki. Ndio maana vitu kama hivyo vinavyotokea mimi nakuwa irresponsible kwa sababu siko katika usimamizi wa kumwangalia. Kwa maana hiyo ndio maana ambacho naweza nikasema tu kwa sababu ya umri wake huenda ndio sababu ya kufanya hivyo vitu. Kwa hiyo watu wachukulie ni umri tu na labda utoto ndio kitu kilichotokea na ameshindwa kujicontrol. Kwa maana hiyo wasiichukulie serious kwa sababu ya umri wake, labda wangemchukulia kama mtoto tu ambaye amekosea. Lakini kama angekuwa kwenye usimamizi wangu mambo kama haya yasingetokea.
Na wewe ukisikia yuko anakaa kwa Tunda haikuumi? Unavyosikia kwamba anakaa kwa Tunda haikuumi?
Hapana, ile mimi ni mdogo wangu kabisa. Nakutana naye mara kwa mara, kwa maana unapo muda nakutana naye ni mtu ambaye yaani mimi ni hawezi kubadilisha, mimi ni mdogo wangu ambaye nampenda sana.
Hatushindi. U-Heard.